Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambapo tutakwenda kuangalia somo la muhimu linaloitwa utoaji wa zaka na sadaka. Siku chache zilizopita nimeandika kwenye social media na kwenye Facebook page yangu kuhusu somo hili la utoaji wa zaka na sadaka, na tumekuwa na mjadala mpana. Niliandika makala tatu na tumekuwa na mjadala mpana na watu wameuliza maswali, tumejibiana maswali, tumepeana uzoefu, na nikaona basi ni vyema nitengeneze video hii ambapo itacombine makala zote tatu katika video moja, na ninaamini itaweza kuleta majibu kwa wenye majibu, labda na wengine hamjasoma hizo makala, basi utasikiliza kile ambacho tumekijadili. Lakini nakupa changamoto, nenda na unifollow kwenye Facebook page na kwenye Facebook yangu, lakini kwenye Instagram, na pia unaweza ukanifuata kwenye Twitter ama X. Kwa hivyo hebu tuingie kwenye somo hili la utoaji wa zaka na sadaka. Moja ya eneo ambalo limekuwa na mijadala mingi ni swala la utoaji wa zaka. Wapo wale ambao wanasema utoaji wa zaka ni jambo la Agano la Kale na sisi wa kanisa la Agano Jipya hatuhitajiki kutoa sadaka ama kutoa zaka. Na wapo wengine ambao wanasema hapana, zaka ni kweli ipo kwenye Agano la Kale, lakini ni jambo ambalo ni endelevu, bado linaendelea hata kwenye Agano Jipya. Kwa hivyo kwa kupitia kipindi hiki na video hii nitakwenda kujibu hilo swali na kutoa mtazamo wangu baada ya kuyasoma na kuyaelewa maandiko kwamba Biblia inafundisha nini kuhusu swala la zaka na sadaka, na tutafocus zaidi kwenye zaka ama wengine wanaita fungu la kumi. Sasa tuanze kwa kuona asili ya utoaji kwenye Biblia. Tunaona kwamba utoaji ni jambo ambalo lilianza hata kabla ya sheria ya Musa kuwa introduced ama kuletwa kwa wanadamu. Tunaona familia ya kwanza, familia ya Adamu na Hawa, baada ya kuwa wamepata watoto. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 Biblia tunaona kwamba moja kwa moja hawa vijana wameshakuwa watu wazima, wanafanya shughuli mbalimbali, wanakuja mbele za Mungu kumtolea sadaka. Sasa ni kweli Biblia ituambii kwamba walikuwa wameleta fungu la kumi, lakini walikuwa wameleta sadaka kama sehemu yao ya ibada mbele za Mungu wao. Na mimi ninaamini kwamba jambo hili vijana hawa walifundishwa na wazazi wao, yaani Adam na Hawa. Hawakutokea tu just wakaanza kutoa. Ni lazima hiki kitu ni kitu ambacho kilikuwa endelevu kwenye familia ya Adam na Hawa, kwamba sadaka, tunaposoma Biblia kuhusu sadaka, sadaka ni sehemu ya ibada. Ni wanadamu tunapokuja mbele za Mungu na kutambua Mungu, tunatambua nafasi yako kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutupa nguvu, tunakushukuru kwa utoaji, tunakushukuru kwa ulinzi, na wewe ndio umetuwezesha kupata hivi tulivyovipata, na tunaleta sehemu ya kile ulichotubarikia nacho kama sadaka mbele yako. Kwa hivyo sadaka ama utoaji wa sadaka ni jambo ambalo lilianza hata kabla ya sheria ya Musa kuwa introduced. Lakini pia tunaposoma Biblia baada ya anguko la Adamu na Hawa, unaposoma Mwanzo sura ya 3, Adamu na Hawa wameanguka dhambini na wamemkosea Mungu. Mungu ana introduce ama anaanzisha mfumo wa sadaka maalum iliyokuwa inaitwa ni sadaka ya upatanisho, sadaka ya ukombozi. Na ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, baada ya Adamu na Hawa kuwa wamefanya dhambi, Mungu kabla hajatoa adhabu kwa Adamu na Hawa, alitoa ahadi ya kuja kwa mkombozi, huyo ambaye ni mzao wa mwanamke atakayekuja kuponda kichwa cha nyoka. Na huo ni unabii wa kwanza kuhusu kuja kwa Yesu Kristo ambaye atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Sasa kuanzia hiyo ahadi imetolewa mpaka Yesu anapokuja kuzaliwa, hapo katikati Mungu akaanzisha system ama akaanzisha sadaka maalum ambayo itaendelea kufunika dhambi za wanadamu.
mpaka pale mkombozi atakapokuja. Unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 14, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaelezea kwamba hicho kipindi chote palitolewa hizo sadaka za kafara za damu na kutoa dhabihu mbalimbali ili kufunika dhambi. Hazikuwa zinaondoa dhambi, hazikuwa zinampatanisha mwanadamu na Mungu, lakini zilikuwa zinafunika yale makosa mpaka pale alipokuja mkombozi Yesu Kristo. Kwa hivyo baada ya anguko tunaona kuna hii sadaka ya upatanisho na Mungu. Kwa hivyo kulikuwa kuna sadaka za shukrani, kulikuwa kuna sadaka mbalimbali, sadaka za kuwasaidia walio na mahitaji, lakini kulikuwa kuna kategori maalum ya sadaka ya upatanisho. Sadaka hiyo ambayo ilikuwa inatolewa kwa mwaka, kila mwaka wanatoa ili kufunika dhambi na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hivyo hizo sadaka za upatanisho zilikuwa ni sadaka tofauti na sadaka za shukrani na sadaka za ibada, kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake na kuwasaidia wenye uhitaji. Lakini sasa Yesu anapokuja na alipokufa msalabani na kufufuka. Kumbuka pale msalabani Yesu akasema imekwisha. Imekwisha, anasema Baba, imekwisha kazi ulionituma ya kuukomboa ulimwengu, kuupatanisha ulimwengu. Tukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 20, Biblia inasema kwamba Mungu kupitia Yesu Kristo alikuwa anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hivyo kwa kupitia dhabihu ya Yesu msalabani, wanadamu tumepatanishwa na Mungu. Kwa hivyo sisi wa Agano Jipya hatuendelei tena kutoa sadaka yoyote ya upatanisho ama sadaka ya ukombozi. Kwa hivyo nataka niweke hilo wazi kwamba katika Agano Jipya hatuendelei kutoa tena, na Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Waebrania 10:10 hadi 14 kwamba kwenye Agano Jipya kufa na kufufuka kwa Yesu kulikamilisha hilo zoezi la kutupatanisha na Mungu. Kwa hivyo leo hii sina haja na wewe hauna haja ya kutoa sadaka nyingine yoyote ya ukombozi, kwamba nitatoa sadaka hii ili mtoto wangu aokoke, nitatoa sadaka hii ili nipatanishwe na Mungu, kwamba nitatoa sadaka hii ili Mungu anikubali zaidi. Hakuna kitu kama hicho. Sadaka pekee ambayo ilikamilisha hilo zoezi ni sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani. Lakini sasa sadaka zingine zote, sadaka za shukrani, sadaka za ibada mbele za Mungu, sadaka za malimbuko, kwamba Mungu amekutendea jambo ukaja ukamtolea kama shukrani, sadaka za kuwasaidia wajane na masikini, sadaka za kupeleka injili ama tunasema sadaka za umisheni, hizo zinaendelea kwenye Agano Jipya. Hakuna mahali ambapo tunaona kwamba sadaka hizo zimefutwa. Sasa wengine wanauliza, je, zaka imefutwa kwenye Agano Jipya? Na nilipoandika kwenye social media nilitoa changamoto hii, nikasema yeyote ambaye anasema zaka imefutwa ama utoaji wa zaka umefutwa kwenye Agano Jipya, ninampa changamoto anionyeshe kifungu kimoja tu cha andiko ambacho kinasema utoaji wa zaka umefutwa kwenye Agano Jipya. Ukweli ni kwamba hakuna kitu cha namna hiyo. Zaka, kwa maana zaka ama fungu la kumi iko kwenye kategori iko kwenye kundi la sadaka za shukrani. Kwa maana fungu la kumi ama zaka tunatoa kwenye yale ambayo Mungu ametupa. Kwa hivyo ni mojawapo ya sadaka za shukrani. Kutoa fungu la kumi hakubadilishi wokovu wa mtu. Kutoa fungu la kumi hakubadilishi moyo wa Mungu kuhusu anavyokupenda. Yeye anakupenda kama ulivyo. Lakini hii sadaka ya fungu la kumi ama zaka ni katika kumwambia Mungu asante kwa ulinzi, kwa nguvu, kwa utoaji, na umetupa uwezo wa kupata pato hili, na mimi ninakuletea sehemu hii kama shukrani yangu mbele zako. Kwa hivyo Kwenye Agano Jipya zaka haijawahi kufutwa. Na hata Yesu Kristo alipozungumza kuhusu zaka ama fungu la kumi, ukisoma kitabu cha Mathayo 23:23, Yesu actually alirecommend, alicommend, I mean, alisifia na anasema ni kweli mnatoa zaka, mnatoa sadaka hizi na zile, lakini akawapa changamoto wakati anaongea na Mafarisayo kwamba msiache kufanya na mengine yaliyo mema. Usiseme tu kwa sababu natoa zaka basi sifanyi mambo mengine yote. Hapana, Yesu hakuzuia, yani alisifia hilo jambo na akali-endorse kwamba sawa, fanyeni hilo, lakini msiache kufanya na mengine. Na nataka nikupe changamoto rafiki yangu, wewe soma Mathayo 23:23. Na kanuni tunayoiona sasa kwenye Agano Jipya ni kwamba katika Agano la Kale utoaji wa zaka ulikuwa ni sheria, ilikuwa ni takwa la kisheria, lakini katika Agano Jipya utoaji wa zaka sio takwa la kisheria, bali ni katika fellowship. Kanuni ni ile ile, kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea na uwezo aliokupa wa kupata kipato. Kwa hivyo hilo ndio lengo la kutoa zaka na sadaka kwenye Agano Jipya, lakini haijawahi kufutwa. Kanuni ya zaka na sadaka ilikuwa, tunaposoma kwenye Agano la Kale, ilikuwa kwanza kuwategemeza sana sana ile fungu la kumi, kuwategemeza Walawi. Walawi na makuhani ni watu ambao walikuwa wanatumika katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kanuni, lakini pia zaka ilikuwa inatumika katika kuwasaidia walio na mahitaji, na kwamba hiyo inakuwa ni namna ya kusaidia wale ambao hawana cha kuwasaidia. Sasa hiyo principle, hiyo kanuni, hiyo principle ya kwa nini walikuwa wanatoa kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya hiyo principle bado inaendelea, kwamba kupitia zaka tunaweza tukawategemeza wale ambao wanamtumikia Mungu madhabahuni. Biblia inasema ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 kwamba maandiko yote yana pumzi ya Mungu na yanafaa kwa kuwafundisha watu wa Mungu, kwa kuwarekebisha watu wa Mungu. Kwa hivyo Mtume Paulo wakati anaandika hiki kifungu alikuwa anazungumzia maandiko ya Agano la Kale, kwa sababu Mtume Paulo anaandika Timotheo ilikuwa ni around mwaka 60-65 baada ya Yesu kuzaliwa, na Biblia Agano Jipya lilikamilika kuandikwa kati ya mwaka 90 mpaka mwaka 100 AD, baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hivyo wakati Mtume Paulo anaandika haya maneno kwamba kwa maana maandiko yote yana pumzi ya Mungu, alikuwa anazungumzia maandiko yale ambayo yalikuwa yamekamilika na walikuwa wakiyatumia maandiko ya Agano la Kale. Kwa hivyo kimsingi anasema hizo principles za neno la Mungu kwenye Agano la Kale na vile vitabu ambavyo tayari vilikuwa vimeshaandikwa vya Agano Jipya yanafaa. Kwa hivyo kanuni ambazo tunajifunza za utoaji kwenye Agano la Kale bado zinafaa kwenye Agano Jipya, isipokuwa yale mambo tu ambayo Yesu na mitume waliyatolea ufafanuzi kwamba hili katika Agano Jipya limebadilika. Kwa mfano swala la tohara kwenye Agano la Kale, Waebrania walikuwa wanafanyiwa tohara kama alama kwamba wao ni watu wa agano. Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya hatufanyiwi tena tohara kwenye miili ya kawaida, bali tunafanyiwa tohara za roho zetu. Lakini pia katika ubatizo tunakuwa tumeingizwa kwenye covenant, kwenye what is covenant, kwenye agano na Mungu. Kwa hivyo hatufanyiwi tena tohara. Ama tunapokuja kwenye swala la ushirika mtakatifu, meza ya Bwana, Yesu Kristo anasema hii ni agano jipya kwenye damu yangu. Kwa hivyo sasa unajikuta kwamba kwenye Agano Jipya kuna principles za Agano la Kale ambazo zilitolewa maelezo mengine ama ufafanuzi mpya kwenye Agano Jipya. Na inapokuja kwenye swala la utoaji, hiyo kanuni ya utoaji na ni kwa nini walikuwa wanatoa zaka na sadaka bado ina apply kwenye Agano Jipya. Sasa tunapowafundisha watu kwenye kanuni za kutafsiri maandiko kwenye vyuo vya Kikristo, kwenye seminaries na kwenye vyuo vya Biblia, huwa kuna kanuni kwenye somo linaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni sayansi ya kutafsiri maandiko. Tunasema moja ya hizo kanuni inasema where the Bible is silent we remain silent, kwamba kwenye mambo yale ambayo Biblia haijatolea maelekezo ya moja kwa moja ama Biblia imenyamaza na sisi tunanyamaza. Moja hayo maeneo ambayo Biblia haijasema, ndugu zangu, ni kwamba zaka fungu la kumi imefutwa kwenye Agano Jipya. Hakuna mahali ambapo Biblia imesema hivyo. Ukikuta mtu ana hiyo argument, ni kwamba mtu ameamua kufanya tafsiri yake binafsi, lakini haina backup ya neno la Mungu, haina backup ya scripture. Backup tunaiona ya scripture ni kwamba bado kanuni ya utoaji wa sadaka na mafungu ya kumi, ambayo fungu la kumi ni sadaka ya shukrani pase, bado inaendelea kwenye Agano Jipya. Kwa hivyo usije ukachanganya haya mambo. Ambacho akiendelee kwenye swala la matoleo ni sadaka ya upatanisho na ukombozi. Sadaka hizo hatutoi tena kwenye Agano Jipya. Sasa labda mwingine unaweza ukajiuliza, je, ni kanuni gani za kufuata katika Agano Jipya ambazo ni tunatakiwa kuzitendea kazi tunapokuja kwenye swala zima la kutoa sadaka na zaka? Na hizi kanuni pia zipo kwenye Agano la Kale. Kanuni ya kwanza inasema toa kulingana na baraka ulizopewa. Tunasoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17. Unatoa kulingana na Mungu alivyokubariki, proportionality. Kwa hivyo kila mtu kama Mungu alivyokujalia na kukubariki, unatoa jinsi hiyo, maana tumebarikiwa na kujaliwa tofauti tofauti. Lakini toa kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Hiyo ni kanuni ya msingi tunaisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, kwamba unapotoa iwe ni sadaka ama mafungu ya kumi, unatoa kwa moyo wa kupenda. Lakini pia epuka mashindano. Hatutoi kushindana na mtu ama kujionyesha. Unasoma hiyo kwenye Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Lakini pia jambo lingine, toa kwa uaminifu na kwa mwendelezo. Kwa hivyo yani maisha ya utoaji yawe ndiyo maisha yako. Lakini pia tunafahamu kwamba utoaji ni ibada, na kwa sababu utoaji ni ibada, tunaifanya kwa heshima na unyenyekevu. Sasa tunapokuja kwenye swala la kutoa sadaka na mafungu ya kumi, ndugu zangu, fungu la kumi hatupigi mahesabu kama mahesabu ya TRA, Tanzania Revenue Authority. Katika Agano Jipya hili sio swala la sheria, hili ni swala ambalo tunalifanya kwa moyo wa ibada na shukrani mbele za Mungu. Kwa hivyo namna sahihi ya kutoa hizi fungu la kumi, maana kuna wengine katika majadiliano kwa tunafanya kwenye social media, wengine wanasema je, natakiwa kutoa kwenye gross ama nitoe kwenye net salary ama gross salary ama ni je, inapokuja kwenye mkopo, je nitoe sadaka? Nimepokea mkopo nitoe sadaka? Je, vipi per diem, pesa ya matumizi nimepewa kazini, je niitolee fungu la kumi? Ndugu zangu, amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Hakuna sheria katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunafuata principle ya utoaji, na unapomtolea Mungu sadaka na fungu lako la kumi, unatoa kwa shukrani. Kimsingi hiyo 10% ama hiyo fungu la kumi kimsingi ni chanzo tu, yani ni mwanzo wa utoaji, lakini Mungu anataka tumpe 100%. Mungu anasema tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. God is asking for 100%. Kwa hivyo kama mtu una struggle na kutoa tu zaka, sasa je, utaweza kumpa Mungu maisha yako yote? Kwa hivyo kwenye Agano Jipya nataka upate hiki kitu kwamba Agano Jipya linazungumzia swala la kutoa kwa moyo wa kupenda, sio kwa sheria. Na niseme vizuri kabisa kwamba hatufanyi kama sheria, tunafanya kama ibada na kuitikia kile ambacho Mungu ametutendea kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hivyo namna sahihi Sasa hapa niongea na watumishi wa Mungu namna sahihi ya kuhimiza watu kutoa na kuwafundisha watu kutoa. Tusitumie vitisho, maana wengine pia watumishi wa Mungu tumekuwa tukitumia vitisho kwamba usipotoa fungu la kumi utalaaniwa, kulingana na kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 10 kwamba utakuwa umelaaniwa usipotoa unaweza ukapoteza na wokovu. Hapana. Tukumbuke Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hata hiyo imani siyo yetu. Tumeokolewa nini? Kipawa cha Mungu, ili mtu awaye yoyote asije akajisifu. Hatujaokoka kwa sababu tumemtolea Mungu sadaka, na wala hatuokolewi kwa sababu tumetoa sadaka. Tumeokoka kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa nini kinatokea mtu asipotoa sadaka na mafungu ya kumi? Ni kwamba mtu atajinyima mwenyewe baraka zake za hapa ulimwenguni, kwa sababu Mungu anataka tumtumikie hapa, tupate mara mia hapa na baada ya hapa uzima wa milele. Sasa tunapotoa kuna baraka. Biblia imesema there is a blessing for those who gives. Lakini haina maana kwamba mtu ambaye hatoi fungu la kumi basi huyu mtu amepoteza wokovu. Hapana, sio kweli. Lakini atakuwa amepoteza fursa ya baraka. Na sidhani kuna mtu yoyote, Mkristo yoyote ambaye anataka kupoteza baraka zake hapa duniani. Hapana. Sasa tuwahimize watu kutoa, sio kwa vitisho, bali kwa kuwafundisha. Kuwafundisha mafundisho sahihi ya neno la Mungu, kwamba tunatoa kwa sababu Mungu yeye ametoa vingi kwa ajili yetu. Hatutoi ili Mungu atupende zaidi, tunatoa kwa sababu yeye tayari ametupenda kama tulivyo. Na ninawapa changamoto watumishi wa Mungu wenzangu kwamba ili tuone watu wakimtolea Mungu, na sisi tunaosimamia hayo mapato na zaka na sadaka za watu wa Mungu tuzisimamie kwa uaminifu. Tusimamie, tuwe mawakala waaminifu wa vitu vya Mungu. Na kanisa, niliandika kwenye social media, kanisa ama huduma yenye afya itahakikisha inatoa ripoti ya fedha kwa washirika wake. Kwa hivyo hebu tufuate kanuni hizo za msingi. Tunapokwenda kumtolea Mungu, tunatoa sio tu fedha. Maana wengine wanawaza tunapozungumzia kutoa, unawaza fedha. Unaweza ukamtolea Mungu muda wako. Unaweza ukamtolea Mungu mali zako, ina maana hata na fedha zako. Unaweza ukamtolea Mungu vipawa alivyokupa. Lakini kwenye Agano Jipya hatutoi kama sheria, tunatoa kwa fellowship na Mungu. Sadaka zingine zote zilizokuwa kwenye Agano la Kale ambazo unaweza ukazigawanyisha kwamba kulikuwa kuna sadaka za shukrani, kulikuwa kuna sadaka za kuwasaidia wahitaji, lakini pia kulikuwa kuna sadaka ya upatanisho na ukombozi. Hizi zingine zinaendelea isipokuwa hiyo kategori ya upatanisho na ukombozi. Yesu alikwisha kuitoa msalabani. Aliitoa mara moja na imekwisha. Hatuendelei kutoa sadaka za ukombozi. Lakini mafungu ya kumi hakuna mahali popote kwenye Biblia yako, Mwanzo mpaka Ufunuo, ambapo Biblia inasema fungu la kumi halitolewi. Fungu la kumi haikuwa jambo la Agano la Kale. Fungu la kumi ni moja kati ya sadaka za shukrani. Ilifanyika kwenye kipindi cha Agano la Kale, inaendelea kufanyika kwenye kipindi cha Agano Jipya kama shukrani kwa Mungu. Lakini haina maana kwamba hiyo ndio inafanya Mungu akupende zaidi. Hapana. Usipotoa unakuwa mwenyewe umejikosesha baraka. Ni kweli mbinguni unakwenda, lakini je, vipi maisha ya hapa duniani? Mungu anataka kupitia matoleo yako injili ihubiriwe. Kupitia matoleo yako wajane na wagane na yatima na watu wasiokuwa na mahali pa kukaa, masikini waweze kusaidiwa kupitia matoleo yako. Kwa hivyo Mungu akubariki rafiki yangu, na nikukaribishe uweze kusubscribe kwenye channel hii. Nitafurahi ukisubscribe kwa sababu huwa ninaweka masomo mbalimbali. Kwa hivyo tafadhali click like button, lakini pia hebu subscribe Ingia na uwe mmoja kwenye hizi channel ili uendelee kupata mafundisho haya. Mungu wa mbinguni akubariki. Ukiwa na swali lolote unaweza ukaandika hapo kwenye comment ama ukani visit kwenye social media na nitafurahi kujibu maswali yako. Uwe na wakati mwema. Amen.